Na mwili Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Minova, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC mlangoni kuingia Minova. Burkina Faso, raia wa Burkina Faso wamtaka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuiga mfano wa Ibrahim Traore. Goma, majeshi ya Rwanda RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo M23 wakubali kuacha vita. Naam, karibu sana, ikiwa ni tarehe 5 za mwezi wa pili 2025 ambako huko unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati asubuhi, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi pia kutoka Afrika Kusini. Usisahau tu kwamba bado operesheni Saidia Mzalendo inazidi kuendelea. Ungana na Baraka1 TV kwa lengo la kuwasaidia wazalendo kokote ambako unakuwa ukipatikana. Tumia namba ambazo huku naziona hapo kwa skrini yako, na hivyo utaweza kuwasiliana moja kwa moja na timu nzima staff ya Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Minova. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo mlangoni kuingia ndani ya mji wa Minova baada ya mapigano yaliyofanyika eneo mbalimbali tarafani Kalehe jimboni Kivu ya Kusini, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wakichapana na muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 na jeshi la Rwanda RDF. Hatimaye FARDC pamoja na wazalendo hiyo tarehe 4 za mwezi wa pili 2025 majira ya jioni walifanikiwa kuingia mlangoni pa Minova. Kusonga mbele kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na FARDC kunaleta matumaini mapya ambayo yalikuwa yanaanza kupotea kutokana na kuanguka kwa mji wa Goma na kujaribu kusonga mbele kwa magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Ushindi huo unawafanya FARDC pamoja na wazalendo kuendeleza harakati za kuokoa vijiji pamoja na miji ambayo ilikuwa inaangukia mikononi mwa magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF tarafani Kalehe pamoja na jimboni Kivu ya Kaskazini. Raia wa Kivu ya Kusini wanaombwa kuungana na jeshi la FARDC na kuhakikisha kwamba wanamzuia adui kujitanua jimboni Kivu ya Kusini.
Bonjour, bonjour la grande famille. Hapa tuko na progresser vers Shasha. Vers Shasha. Ah. Mnaona? Vers Shasha, vers Shasha. Bambesile tutawapiga leo. Minova tombe. Tuko vers Shasha, tunapanda milima. Batuchungi. Batuchunga Goma. Batuchunga Goma tuko nakuya. Vers Shasha. Vers Shasha, vers Shasha. Mnaona? Okay. Okay. Ukiangalia kule tunapanda. Tunapanda. Okay. Vers Shasha. Unaona?
Sawasawa na sehemu zingine tarafani Fizi, pia ndani ya jiji la Baraka kulifanyika pia maandamano ya kuhamasisha raia kujiunga na FARDC, huku raia wengi wakijitokeza, na yalifanyika mbele ya ofisi za meya wa jiji la Baraka.
Akiambia watu tano aseme hapana, turenforcer vigilance ili tusitekwe nyara. Turenforcer vigilance. Tutaona hapa tutastabiliser ville ya Baraka na tutasaidia province ya Sema mnaomba wazalendo wapewe commandement. Nimesikia kama recommandation yenu, tutaipandisha kwa kweli. Kubaliane ya kwamba tangu vita 1996 hata vita ya Mulele, wazalendo wetu walionekana kwanza wako imara, wengine wenzao waligeuka haraka haraka, lakini wazalendo wa Fizi hawageukake haraka haraka. Kwa hiyo tutapandisha ile ambayo mnasema ma recommandation zenu, lakini mimi nitawasihi barua ambayo itatoka vile ya Baraka ipande ikisema raia ilidéclarer vita, itakuwa kama vile raia ya huku haiko, hawako wazalendo, sababu mzalendo anaheshimu sheria ya nchi yao. Nitawarudisha kidogo kwa sababu ya kufichika aibu yetu. Unaweza kutoa ile kitu kisha muniremettre ingine ambayo mtatupatia ambayo iko mtoshe tu ile na watakia uzalendo mzuri,
Batoe neno kusema wanataka.
Sie tunaomba kwa président wa république, sisi tunajiadresser kwa président.
nawatakia usalama sana. Le chef de l'État ne peut rien seul, ne peut rien, mais avec appui ya kila umoja wetu ambaye anajiona Kongo ndio nchi yangu na sina nchi ya pili, tutafaulu.
Président atafanya venye si raia tunasema.
Tutafaulu. Mtaalamu alisema tout peut perdre la bataille, tout en gagnant la guerre. Bataille hii ingaliki bataille, na sio mara ya kwanza wanafanya vitu kama hivi, lakini ninajua kama tuna imani ambayo sio tingizika ya kwamba hata kama wanaingia Nord Kivu na hiyo kipande ya Sud Kivu, vita tutavishinda. Kongo oye!
Oye!
République démocratique ya Congo oye!
Oye!
Vigilance ya population oye!
Oye!
Shukuru na asante.
Upande mwingine, vijana zaidi ya 350 kutoka Bandundu walikubali kujiunga na jeshi huku wakipanda meli kuelekea jijini Kinshasa kwa ajili ya mafunzo zaidi ya kijeshi.
HB Nzambe ya Sikatenda oyo ezali kokumba 367 nouveaux recrues ya FARDC dont 9 filles elongwaki ville ya Bandundu aux environs ya 16h30 ya samedi 26 octobre 2024 direction capitale Kinshasa avant déploiement na bango na ba centre ya formation. Comme toujours, parrain ya ba nouveaux recrues oyo tata ministre provincial ya bilenge ya Kwilu mokonzi Cédric Fumu Mapanda Malamba arapelaki na ba jeune patriote oyo quelques principes avant départ na bango. Ezalaki au cours ya mobange na parade oyo esalemaki awa na libongo ya Kankore na présence ya quelques officiers ya FARDC.
Ezala ni colonel, ni major, ni ministre ya jeunesse abendi yo quelque part oyo mpo lisasi ezwa yo te, simba lititi, kanga singa, komeka te. Bokei na nkombo ya Nzambe, bokebengela mungunia azonga na roi. Soki ameki, tokokende ntina Rwanda, tobotoli roi. Troisième vague oyo bozokende, nayebisaki mokonzi ya mboka, chef de l'État Fatshi Béton, eza vague bazobenga yango vague ya paix à l'Est. Bolandi ya vague oyo bozokende eza paix à l'Est, po mboka Congo eza lokola moto, nzoto na yo. Soki nzoto liso eza kobela, nzoto meme eza kosala nini? Tokoki kondima te bandeko ya Est baza kokufa butu moi, biso na Bandundu, na Grand Bandundu, toya na kimia. Est tokolinga biloko ya bongo yango.
Petit Fati ayebaki mpe koencourager mpe koremercier bamama oyo bandimi mpe batosi appel ya mokonzi ya mboka oyo ya kotinda bilenge na FARDC mpona kokende kozwa formation na souci ya kobundela mboka. Bamama bafongoli motema, landa communication.
Naza na mwana na nga akei, mwana na nga naza na esengo. Bamosusu bazokanisa mosala soda eza buzoba, mais nga nayebi ke c'est un travail.
Azokende nde mosala, Nzambe asunga ye ndenge akei akoya kozonga. Makila na Yesu ezipa bango nyonso bisika bazali, nyonso bakolia ezala sanctifie, oyo bakolata ezala sanctifie. Bakonzi oyo bazomema bango, Nzambe asima mitema na bango. Toza na elikya epa na Nzambe, bake kosoutenir mutu te, bazosoutenir ekolo na biso. Ezala basi ezala mibali, bakozonga, bakozonga bango nyonso.
Bosembo, kobotela eloko mutu na makasi te, koyiba eloko mutu na makasi te. Soki oza nzala, senga, bakopesa yo. Ngai nazali mwana soda, papa na ngai akendaki na bitumba ya 40 45 ans. Bongo bango mpe batambola na bosembo. Papa na ngai aye kokufa, anuni, azwi pension, bango mpe bakoma kimia.
Ba nouveaux recrues oyo bazali déterminé mpona koservir drapeau ya mboka. Boye nde ezalaka, bonne chance na bango.
Pesa mandoki tosine mikanda tokota Rwanda tobare bango.
Vijana wenye hasira kali wameweza kuchoma picha za aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Joseph Kabila Kabange kwa madai kwamba ni yeye ndiye chanzo wa matatizo yote ambayo yanazidi kujiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo hivyo maeneo ya Lubumbashi ambako wakina mama wa chama tawala UDPS wameweza kujitokeza na kuweza kuandamana huku wakiwaunga mkono majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na FARDC na kumuunga mkono pia rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kutaka FARDC na wazalendo wazidi kukiwasha dhidi ya magaidi wa M23, RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo. Hii ni Baraka1 TV. Na mnamwona Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Jedone Butoto kutoka Michigan, USA, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, bila kumsahau pia Akis Kandeze kutoka UK. Baada ya taarifa hizo, tuingie moja kwa moja ndani ya nchi ya Burkina Faso ambako raia wa Burkina Faso wamtaka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuiga mfano wa Ibrahim Traore. Kutokana na vita ambayo inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi ya miaka 30 sasa, raia wa nchi mbalimbali wasiokuwa Wakongomani wanaguswa na matukio ya kivita yanayozidi kukithiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana mashariki mwa DRC. Raia hao wanamuomba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kujaribu kubadili mwelekeo kutokana na hali ambayo inazidi kuwatesa Wakongomani, huku mamilioni ya Wakongomani wakipoteza maisha na wengine pia wakikosa makazi, huku hali ikiwa mbaya ya kiuchumi pamoja na kiafya. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anahitajika kuweza kubadili mwelekeo na kuungana na viongozi wa Burkina Faso Ibrahim Traore, Mali Assimi Goita, Niger Abdulrahman Tchiani ambao waliweza kuleta mapinduzi ndani ya nchi zao na kuwatimua wazungu ambao walikuwa wakinyanyasa na kuwafadhili magaidi, hivyo wakiwataka pia viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi rais wa nchi, kuweza kuchukua mfano huo kwa ajili ya kuwasaidia Wakongomani. Huyu hapa tumsikilize.
Sur une personne donnée. Lorsqu'ils ont jeté la révolu sur une personne donnée, ils n'ont qu'une chose, d'être des avocats. On leur dit que voici là où quelqu'un trébuche. C'est-à-dire que je ne sais pas comment les gens sont arrivés à un niveau où, lorsqu'ils soutiennent quelqu'un, cette personne devient automatiquement parfaite. Si tu demandes à cette personne que, mais, tu soutiens cette personne, dis-moi une seule fois où tu as déjà accepté que cette personne a trébuché et ne peut pas te dire. C'est de se transformer en avocat. Tous les Africains se sont transformés en avocats, avocats de leur leader. Félix Tshisekedi, avant que tu as grandi au Congo, Le Congo, depuis plus de 30 ans, souffre de ses richesses minières. J'ai écouté ton discours d'hier, où tu as énuméré toutes les voies diplomatiques que tu as entamées. Mais tu entames lesquelles voies diplomatiques? Est-ce que Félix Tshisekedi, tu es le dernier à savoir que les Occidentaux, les Américains en tête, sont derrière le Rwanda pour piller les... Tu es le dernier à le savoir. Quelle issue diplomatique tu vas chercher? Quelle issue diplomatique? Tu as ton deuxième mandat et tu avais promis aux Congolais de les sauver, de les protéger et tout. Le résultat, tu es en train d'être le plus pire des présidents qui vont entrer dans l'histoire du Congo, que c'est là où c'est sur toi que tout s'est gâté. Alors que tu parles bien. Tu parles très bien. Tu as les partisans qui sont toujours là, prêts, prompts à vouloir te sauver. Tu sais, devant toi, les Ibrahim Traoré sont nés. Ils sont venus devant toi. Les Assimi Goïta et tout. Tu as vu que là, par exemple, en Afrique de l'Ouest, là, partout où les richesses sont, les guerres sont là, les Occidentaux sont là. Et ils vous disent toujours qu'ils viennent vous protéger. Rien. Rien. Est-ce que tu es le dernier à le savoir? Tu vas négocier quoi? Je le répète et je le tripète. Tu vas négocier quoi avec des gens qui sont derrière les massacres des Congolais pour la richesse? Tu vas négocier quoi? Est-ce que les Ibrahim Traoré ont attendu? Dès lors qu'il a pris le pouvoir, pape, il a pris des décisions fortes. Qu'est-ce qui te dépasse? Si ça te dépasse, tu poses les armes. Tu es là, tu montes partout dans les avions. Je vais négocier. Tu négocies quoi? Avec qui? Si je comprends bien, c'est que tu vas supplier tes bourreaux. Tu n'as pas les couilles. Félix Tshisekedi, tu n'as pas les couilles. Mais tu vois ton peuple en train de mourir. Le Congo se meurt. Tu es là, tu dis que je vais négocier. Je vais chercher les voies diplomatiques. Tu cherches les voies avec celui que tu sais que c'est lui. Mais les petits frères, là, les petits, les Ibrahim Traoré, la Assimi Goïta, ne vous enseignent rien. Mais quelle lâcheté au 21e siècle. 30 ans, des millions de Congolais à cause de la richesse. Et toi, tu viens, tu dis, tu viens négocier. Qu'est-ce que tes prédécesseurs n'ont pas négocié? Qu'est-ce qu'ils n'ont pas négocié? Avec les qui? Tu sais très bien. Même celui-ci Touadéra, qui est venu en Centrafrique hier, il est monté dans un avion, il est allé en Russie, en revenant, il est revenu avec les Wagner. Pape, la Centrafrique, il n'y a plus de guerre là-bas. Il n'y a plus de guerre là-bas. Le Niger est quitté du pays pauvre. Juste après les Occidentaux, le Niger est en train de vivre. N'eût été les djihadistes qui sont en train de combattre, tout le monde voit. C'est des pays émergents. Toi, tu vas négocier quoi? Tu dis que tu négocies quoi? Mais quel est ce président papillon? Ce président papillon bavardé, bavardé, bavardé. Qu'est-ce que tu as promis aux Congolais? Qu'est-ce que tu as promis aux Congolais? Ça te dépasse, laisse, non? Laisse. Tu es devenu le Zelensky de l'Afrique. On te dit marche là-bas. Derrière toi, ton peuple se meurt. Tu es là, tu bavardes, tu bavardes, tu bavardes, tu bavardes. Maintenant, tu demandes aux Congolais de défendre leur territoire. Ils défendent avec quoi? Avec lesquels moyens? Mais donne-les les moyens. Tu as les moyens, tu as le pouvoir de leur donner les moyens de se défendre. Les Wazalendo, Baga depuis, donnez-les les moyens. Mais tu ne sais pas là où il faut les prendre. Tu ne sais pas que dans ce monde aujourd'hui, hein, le monde est subdivisé en deux blocs. S'il y a un bloc qui te pille, qui te tue, mais tu t'alignes à l'autre. Mais qu'est-ce qui t'en empêche? Qu'est-ce qui t'en empêche? Tu n'as pas les couilles, man. Parce qu'aujourd'hui en Afrique, là, vos langages diplomatiques, là, ça ne trompe plus personne. Quand les Ibrahim Traoré, les Assimi Goïta et tout ça sont arrivés, ils nous ont fait comprendre que ce n'est qu'une décision de personne. Ce n'est pas, il n'y a rien de mystique dans tout ça. Je veux, je ne veux pas. Oui, chers Congolais, je vois les ambassades qui brûlent du Rwanda et tout ça. Mais si on ne vous donne pas les moyens, ces gens-là viendront vous trouver là. Chassez Félix Tshisekedi. S'il ne peut pas prendre des responsabilités, chassez-le. Et mettez celui qui est capable de couper le pont avec tout. Chassez-le. Sinon, vous verrez vos territoires en train de partir. Après le sacrifice, le sang que les Congolais ont déjà coulé. Bonsoir.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Burkina Faso, Hasani Ramadhani kutoka Indiana USA, Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mangombe wakiwa wako wanasikiliza Baraka1 TV. Na tuingie moja kwa moja ndani ya jiji la Goma ambako magaidi wa RDF kutoka Rwanda, M23 na Alliance Fleuve Congo wakubali kusitisha mapigano. Kutokana na vita kuzidi kupamba moto jimboni Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wanaonekana kujitanulia na kujichukulia vijiji ambavyo vilikuwa hapo awali mikononi mwa RDF pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo, huku FARDC wakizidi kusonga mbele na kuwatwanga magaidi wa RDF kupitia tangazo la hiyo tarehe 3 mwezi wa pili 2025 waliweza kutangaza kusitisha vita huku wakiwa tayari kulinda eneo zao. Maamuzi hayo yalikuja kutokana na ujio wa nguvu mpya ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Tangazo hilo la magaidi wa M23 pamoja na RDF wanasema kwamba wameweza kusitisha mapigano kwa ajili ya usalama na pia kwa ajili ya hali ya kibinadamu inazidi kuendelea ndani ya jiji la Goma na maeneo mengine ambayo vita ilikuwa ikirindima.
Cela signifie que le cessez-le-feu dont parle le M23, c'est une ruse pour pouvoir attaquer soit Uvira, soit Bukavu ou les deux. Pendant que ici ils disent cessez-le-feu pour des raisons humanitaires, de l'autre côté, les voilà en train de faire un déploiement des hommes, des munitions à travers la Ruzizi. Je pense que les Congolais doivent être prudents.
Rais wa Kenya William Samoei Ruto amehakikisha kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba uwepo wa mazungumzo yatakayofanyika jijini Dar es Salaam kati ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Rais wa Rwanda Paul Kagame kwenye mkutano mkuu wa ukanda wa Afrika Mashariki. Raia wa Goma wanaombwa kutokuangukia mtego wa wazungu na RDF kutaka kugawa nchi, na hiyo inakuja baada ya raia wengi wa Goma kufurahia kushuka kwa pesa za kigeni za dola, huku wakipiga kelele na kusema kwamba hapa ndiko tulikuwa tunataka, lakini mtego huo huo pia uliweza kufanyika kuigawa Sudan. Mengi na zaidi tusikilize mchambuzi wetu huyu.
Sikilize mzuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao Nangaa gouvernement Nangaa imelance kupunguza dolari ifike mu 20,000 francs di dolari. Nimeona kabisa imelance, ni mzuri, lakini ni vitu vyenye waangalie mzuri, hata baishushe, baifikishe hata mu 1000 francs, hata mu 100 francs. Population ya Goma isikubali ile gouvernement juu nina bapatia 3 ans tu bako na ile gouvernement Nangaa, bataanza vingine vinabadilika. Si na telefone Rwanda banailipiaka, na telefone Rwanda banailipiaka, uko na Android mkubwa utaanza ilipia. Njo bako banafurahi kukula vya batu leo, bako banafurahi kukula vya batu vya mzungu, lakini mzungu anajua kwenye atabilipia tu, atabikamatia, anajua kwenye atabikamatia. Sasa ni mzuri tukue ini, tukue tuungane, ule rebelle arudie Rwanda jinsi alikuyaka, wasikuwe na tumaske oh, tunashusha dolari tunaitia ku nani, kesho vitakuwa kuwa mubaya. S'il vous plaît bwana journaliste, hii message mbili nakusukumia, jikaza uzipartage kwa batoto ya Goma na kila mmoja na kila radio yenye ko kando kando yenye naweza vifikisha kwa batoto ya Goma. Kwa kila radio yenye naandikaka Swahili inasemaka Swahili yenye unajua Mkongo, andikia au uwatumie hizi message wazi transfere kwa.
Naam, asante sana ndugu msikilizaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unasikiza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na Operation Saidia Mzalendo. Kumbuka tu kwamba bado iko inaendelea, na hivyo unahitajika kuweza kuungana na B1 TV kwa lengo la kuchangia chochote kile kadiri uwezavyo, ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Hayo na mengine, tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Utakuwa huko moja kwa moja na Baraka1 TV. Big up kwa wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na sisi kokote duniani. Najua mko wengi ambao mko Australia, ambao mko Canada, ambao mko US, Afrika nzima, South Africa, Kinshasa, Lubumbashi, kote kule tunasikika vizuri sana na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi tukutane majira ya saa 6.